Naomba mu Umenielewa Profesa? Kwa sababu wananchi wa hapa inaonekana wamekaa wa jangwani.
Nimekuelewa Mheshimiwa Rais. Ndio.
Hata mjaanza kufyatua fyatua matofali. Yapo matofali mangapi? Nani ambaye anasimamia huo ujenzi? Mnijibu basi. Mwenyekiti, sizungumza sasa. Diwani wa hapa yuko wapi? Lakini si mlimchagua ninyi?
Mheshimiwa Rais, kituo cha afya tulianza, tulijenga msingi, lakini mgogoro wa ardhi ulitufanya tusimame kwa sababu tulishtakiwa mahakamani, lakini bahati nzuri kwamba ile kesi ilipokuwa alioshtaki watu wa uwekezaji wa mbegu hapo Asa walisema kwamba tumeingia kwenye eneo lao.
Aliyewashtaki nani?
Kwa hiyo hiyo kesi ilikwenda kwa miaka 3.
Aha. Sasa wewe nisikilize. Kwanza nawachangia mkajenge hapo hapo. Hebu nitafutie hela hapo. Milioni 5. Sasa mimi nawachangia shilingi milioni 5. Milioni 5. Na mkajenge hapo hapo. Na mimi natanguliza hela zangu hizi ili jengo litakapofika juu waje walibomoe. Mmenielewa ndugu zangu? Sisi tunahitaji watu watibiwe. Halafu mtu unawaambia watoke. Tunataka na wao wa mbegu na wao wakatibiwe hapo hapo. Haya, namkabidhi hii hela. OCD yuko hapa, OCS. RPC sogea hapa. Namkabidhi hizi mwenyekiti wa kijiji. Hizi fedha mkazitunze, wasimvamie. Na wewe usiende kutafuta washikaji kwenye pesa hizi. Ukitafuta washikaji na wewe utashikwa. Haya, Mheshimiwa Kabudi, unachangia ngapi hapa? Jamani, nataka tujenge hii kituo. Haya, subiri hapa Mheshimiwa.
Mheshimiwa Rais, nachangia shilingi milioni 1.
Haya, Mheshimiwa anachangia milioni 1. Waziri wa TAMISEMI unachangia kiasi gani?
Mheshimiwa Rais, tutachangia shilingi milioni 1 kama
Haya, waziri wa TAMISEMI Jafo anachangia milioni 1. Haya, mkuu wa mkoa
Mheshimiwa, tutachangia shilingi milioni 1.
unachangia milioni 1.
Ndio Mheshimiwa.
Mheshimiwa waziri wa barabara, na hili barabara linasuasua, unachangia kiasi gani?
Mheshimiwa Rais, na mimi nachangia milioni 1 na kesho nitamkabidhi Mheshimiwa Kabudi.
Haya, zimefika milioni ngapi? Zimefika milioni 9. Lukuvi unachangia kiasi gani? Safi sana eh?
Na mimi Mheshimiwa Rais nitampa huyu raia huyu milioni 1 alete.
Haya, utampa milioni 1, zimefika milioni 5.
Alete.
Nina wakuu wangu wa majeshi hapa. Unajua hapa ninapozungumza, kwa sababu mtu hata wa kubomoa lile jengo si atamtuma IGP kwenda kubomoa. Sasa IGP ni naye hapa. Unachangia ngapi kwenye kituo hicho? Ili wakitumwa polisi kwenda kubomoa, wewe wabomolee huko huko mbali. Kwanza waziri wa umeme Kalemani unachangia ngapi? Na kituo kile upelekee na umeme unachangia ngapi?
Nachangia shilingi milioni 1 na nitapeleka umeme wiki ijayo Mheshimiwa Rais.
Haya. Ehe.
Mheshimiwa Rais, tulikuwa tunateta pale na mwenyekiti wetu, tumekubaliana.
Haya, moja wote hapa. Ngoja waje hapa msimame wote.
Haya, haya.
Kwanza mnapendeza, wajue serikali iko hapa. Anayeongea, ngoja niwaambie ndugu zangu wa Ilonga. Anayeongea ni IGP, mkuu wa polisi Tanzania. Anayefuata ni Jenerali Mabeyo, ni mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania. Anayefuata Ni director wa usalama, anaitwa Diwani Tanzania nzima. Anayefuata ni mkuu wa uhamiaji, tena ni mwanamama, anaitwa Dr. Makakara. Anayefuata ni mkuu wa magereza yote, wale watakaobomoa kule ndiko watakwenda kufungwa, anaitwa Meja Jenerali Mzee. Haya, sema sasa kwa niaba ya wakuu hao.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, mwenyekiti wetu tumeshazungumza, tumekubaliana tutatoa jumla ya milioni 5.
Safi sana.
Na hizo fedha kesho zitafika hapa mchana.
Vyombo vya ulinzi na usalama oye! Hebu shangilia mrukeruke. Shangilia tena mrukeruke. Ilonga oye! Ilonga oye! Zimefika milioni ngapi? Milioni 16. Mungu awabariki sana. Nani? Mimi? Mimi si nimechangia milioni 5 hapa. Unaniongeza nini? Mimi mtafutie mwanamke tu wa kuoa ili nipate mtani wangu. Hebu piga muziki kidogo, hata tu fly fly kidogo. Mama. CCM oye! Ilonga oye! Ngoja nimlete Muhehe naye aongeze hapa. Nina wakurugenzi wangu wawili, mkuu wa TANROADS pamoja na shirika la TRC. Mmoja hapa mchangie, muongeze ongeze hapa ili kituo hiki kiende kabisa vizuri. Au ninafanya vibaya? Haya. Chifu Mfugale na Kadogosa, tunataka kituo hiki tukijenge. Hakuna kunyanyaswa, hii Tanzania ni yetu. Haya, hebu changia hapo. Mfugale unachangia ngapi?
Mheshimiwa Rais, mimi na mwenzangu Kadogosa tutachangia milioni 3.
Mkuu wa wilaya unachangia ngapi? Njoo hapa. Na mkurugenzi njoo hapa uchangie.
Mheshimiwa Rais, nitachangia shilingi 500,000.
Haya, DC anachangia 500,000. Haya, mkurugenzi unachangia ngapi?
Mheshimiwa Rais, nitachangia shilingi 300,000.
Hiki ni kituo cha afya kiko chini ya halmashauri yako.
Ndio.
Leta milioni 5 hapa.
Sawa.
Sawa bana? Leta milioni 5 na ukisimamia hiki kituo kianze kujengwa. Na tumetanguliza hizi fedha. Na huo ndio msamaha wa kweli, kwamba na wewe zikutokemo zikuumize umize. Wewe unachangia kwa niaba ya halmashauri ya Kilosa, sio zako za mfukoni. Sasa kwa sababu zako nazo sasa zitakuwa milioni 5 na 300,000. Mkurugenzi oye! Ilonga oye! Haya bana, zimefika ngapi? Milioni 24 na 800,000. Haya jamani, Mungu awabariki, simamieni. Lakini huyu mwenyekiti wa kijiji huyu Pascali nimempenda. Lakini ubaya wenu wananchi, yanapofika wakati wenyewe mnachagua wanaowapa pesa.
Baadaye mnakuja kudhulumiwa. Ningekuwa mimi ni mwenyeji wa hapa na ningekuwa mwanakijiji wa hapa, nilikuwa nimeshaona diwani, ningempa Paskari kweli akawa diwani. Ilonga oye! Jamani, asanteni sana, asanteni sana.
Wewe ingia kwenye gari, ingia nayo kwenye gari.
Sawa ndugu yangu, sasa lazima huyu.
Naingia nayo